Kaka hauna mbwembwe mlenda. Ukikatakata mabamia yako na nini ukiweka pale. Nini nyachungu lako ukiweka pale unalikoroga na usubiri dakika 2 3 imeisha.
Tunatoka kitu tunaendelea kuishi na maisha mengine.
Yes.
Sasa hongera pia kwa performance nzuri siku ya leo. Umekutana na mashabiki wako ambao umekutana nao kila siku. Nini hasa ambacho unajifunza kila siku kwenye safari yako ya muziki, hasa ukutana na watu wapya kama hivi?
Ujue sehemu kama hizi ndio sehemu za kujipima kwamba muziki wako umefikia wapi na nini uongeze nini upunguze. Yeah, so mimi kiupande wangu naona tupo sawa. Nahitaji tu muendelezo mzuri wa kuendelea. Lakini pia ndio sehemu ambazo mashabiki wanakutana na sisi. Huwezi kusema mimi utanikuta sehemu fulani na sehemu fulani, huwezi. Kama mimi sio mtu wa kwenda mabaa, maclub, huwezi kunikuta huko. So naweza kusema pia hapa nimepata furaha, nimeona mashabiki zangu na nimeenjoy. Yeah.
Ujio wa arena kwa nyewe wasanii utasaidia vipi kukuza muziki wetu? Kwa sababu tunaambiwa namba pia za namna ambavyo kina Wizkid, kina Burna Boy wanajaza inasaidia pia kuwawekea CV fulani hivi nzuri kwenye muziki wao. Ujio wa arena kwetu utasaidia vipi ya muziki wetu kukua?
Unajua sometimes hatupati mashabiki wengi katika show. Sio kwamba hatuna mashabiki Tanzania, sio kwamba hatuna watu wanapenda muziki, sio kwamba hatuna watu ambao wanapenda kuona show zetu. Lakini umekuja hapo kwenye zege, hao watu wengine wapo tangia saa 2, wengine wapo tangia kuanzia saa 1, unajua saa 2 niliangalia mimi TV watu wamejaa tayari. Kwa mtu kama huyu shabiki yako ambaye anakuja hapa na kaa anachoma jua mpaka saa 12 au mpaka usiku, hata kama ukipanda kwenye stage labda hawezi kuwa na vibe kama ile ambayo umekuja nayo, au wengine wanashindwa kuja hapa kwa sababu na kutokana na jua, mwingine hapendi kuchoma na jua hivyo. So kuna watu wengi tunawakosa. Kwa arena itatusaidia sisi kama wasanii katika kwanza kupata kukusanya mashabiki wetu zetu tofauti tofauti, lakini pia itatupa heshima. Unaweza kumleta msanii yoyote na akaja akafanya show. Yes.
Kuna kuonekana kufanyika show kwa mazoea, na wadau tofauti tofauti wa burudani wamekuwa wakizungumza sana hilo kwamba kumekuwa kuna matamasha tofauti, lakini wasanii wamekuwa wakirudia kile kile kila mwaka, na kutokana na mashabiki wetu kuwa ni loyal, wameendelea kutoa viingilio vyao kuja kuwaona. Tunaona hapa wanakuja wanawaona kila siku, ni kama mnawachukulia poa kwenye pesa zao ambazo wanazitoa kwa ajili ya kile ambacho mnakifanya, kwa sababu mmeonekana mnafanya show ambazo ni zile zile kama wasanii. Una nini cha kuzungumza kwenye hilo?
Ubunifu wa msanii inategemea yeye na management yake, au pia inategemea na malipo ya show. Ya, mfano ukaniita mimi ukanipa hela ambayo hainikidhi katika mahitaji yangu, siwezi kufanya show kubwa. Yes. Kwa lazima show inahitaji kujiandaa, lakini pia kuwa na mazingira rafiki katika uandaaji wa show, kwa sababu baadhi ya show nyingi zetu Tanzania ratiba haifuatwi kama inavyopangwa katika show. So unaweza kuambiwa wewe utaimba saa fulani, unakuja kuimba muda mwingine. Kwa labda vile vitu ulivyokodi vya kufanya au vitu ulivyonunua vingine labda vya kuharibika. So huwezi uka unafanya ubunifu kama labda utaratibu, yaani watu wanaoandaa show wawe na utaratibu mzuri kwamba Kayumba atapanda muda fulani mpaka muda fulani, fulani atapanda muda fulani mpaka muda fulani. Kuanzia hapa Kayumba hatakiwi kupanda. So mimi nakuwa najua muda wangu na nini, najua nafanya nini na huwa vipi. Yes.
Umewahi kuzinguana na promoter kwa namna yoyote? Ilikuwaje?
Nisha kuzungana nao wengi lakini wa mkoani. Yeah.
Ilikuwaje?
Mapromota wa mkoani waga kidogo wana so kwa hata hapa naweza mtu akawa anakuchukulia poa, na mimi sipendi kuchukuliwa poa. Ya, kwa sababu kitu ninachokifanya natia nguvu nyingi sana. So ukinichukulia poa na kuona kama unani disappoint. Yeah.
Mabrother wanaonyesha support kubwa sana kwenye muziki wa Kayumba. Juzi nimeona interview ya Mziwanda actually anasema anakubali sana ambacho wewe unakifanya. Si Mziwanda peke yake, tumeona pia Alikiba alishai kuadmit kwamba unafanya vizuri na angependeza kufanya kazi na wewe. Kinachonitia wasiwasi ni sijaona pia baadhi ya mabraza ukiwa unawafuatilia kwenye harakati zao za muziki. Kuna baadhi ya mabraza hujawafollow hata Instagram kabisa kama Diamond na nini. Hakuna ambacho unajifunza kwenye muziki wao labda, au kwa nini hujamfollow?
Kumfollow mtu au kutomfollow mtu sio kwamba ufuatilie kitu unachokifanya. Yeah. Mimi nimekuwa naona wasanii wengi wapo katika peak ambao nawazungumzia, wapo wakubwa. So mbali mpaka nimefika hapa kuna vitu nimejifunza kutoka kwao. Siwezi kusema mimi nimeota tu kama ni malaika hivyo hivyo, unajua lazima ujifunze watu wanapitia wapi, changamoto gani wanafanya. So mimi najifunza kwa kila mtu. Kwa niliyomfollow na nisimfollow. Yeah.
Okay. Kaka, umalize na kauli yako ni ipi mara baada ya yeye kusema kwamba asingekuwa hai basi bendera ya Tanzania kwenye baadhi ya vitu fulani hivi kwenye muziki isingekuwa inapepea?
Hiyo ni yeye, lakini labda angetabiria vizuri mziki wa Bongo Flava. Ya, na anawaamini au watu ambao unajua Tanzania wasanii wengi wanafanya vizuri. Lakini hapo kuna sehemu kidogo tunakosea, yeye anajua. Kwa kama brother alikuwa anatakiwa awaelekeze watu ambao wanakosea, papo pia anajua palipomfanya yeye afike katika ile namba, ili wawe wengi katika ile namba, ili tufikishe mziki wetu mbali. Ukiangalia katika ile aloposti, unaona kama mimi nafuatilia bendera zipo nyingi pale za Nigeria, kwamba inaonyesha kwamba inawezekana hata sisi tukakaa pale wengi, unajua. So labda ingefanya hivyo ingekuwa vizuri zaidi kuliko kuongea hivyo.
Okay. Neno lako kwa brother ni lipi moja, labda kama msanii ambaye unaona kuna haja ya kuwashika vijana wengine mkono kwa ajili ya kuweza kuufikisha muziki wetu mbali?
Mimi na appreciate sana kwa nafasi aliyofika. Na appreciate sana kwa muziki alipotufikisha hapa, alipotufikisha, na appreciate sana. Na naelewa, lakini pia napenda jinsi anavyopush muziki wetu. So mimi namuombea dua. Mimi namuombea asife.
Endelea kupeperusha bendera vizuri.
Yes kabisa.
Hongera kwa achievement za TikTok pia, milioni 60 sio jambo dogo.
Asante sana, asante.
Hongera sana mzee.
Shukrani sana mzee. Poa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.